Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Je, Uislamu unalazimisha mtu kusilimu? Swali anasema pia Abu Sufyan alilazimishwa kusilimu. Kulingana na vile ilivyo ni kwamba aya hiyo inasema ya kwamba la ikraha fi dini kad tabayyana rushdu min alghai, yaani kwamba hakuna kulazimishana, yaani hakuna kutumia nguvu katika dini. Kad tabayyana rushdu, yani uongofu umekuwa baini, umebainika kutokana na nini? Na upotovu. Yani haihitaji kutumia nguvu. Kitu ambacho kinahitaji ni kutumia nini? Akili, mazungumzo. Tunahitaji kuzungumza na watu, kuelezea watu. Sasa Uislamu ndio unatumia hii, ndio njia ambayo imetumika toka zamani, na hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema katika Quran, katika aya nyingine, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Yani ud'u, waite watu katika nini? Njia ya Mwenyezi Mungu, waite ila sabili rabbika, kwa njia ya Mwenyezi Mungu, kwa kutumia hikmati, hikma, akili, dalili, wal mau'izati alhasana, na njia ya pili ni kutumia mauidha mazuri, wajadilhum, na ya tatu ni kutumia kujadiliana nao, lakini billati hiya ahsan, unatumia mujadala, mnajadiliana, lakini kujadiliana kwa kile ambacho kiko kizuri, kwa maneno ambayo ni mazuri, sio kwa maneno ambayo ni mabaya, kwa ujanja. Na sio Uislamu unatumia hivyo. Sasa ndio hapo tunaambiwa kwamba hakuna kutumia nguvu, kitu ambacho unatumia katabayana rushdu min al-ghai, ukweli umenini Na aya pia nyingine pia inasema alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, yani watu ambao ni Waislamu na nini, wanasikiliza maneno alafu wanafuata yaliyo mazuri katika hayo. Yale mazuri unaangalia, unapima nini, unaona yako sawa. Ndio sasa akina Abu Sufyan walilazimishwa kuingia katika dini? La, hawakulazimishwa kuingia katika dini, bali wao walikuwa vipi? Walikuja mwanzo kabisa, walikuwa miaka mingi wanapigana na Mtume, walikuwa wanazuia Mtume kufanya nini? Kufikisha ujumbe wake, kuzungumza na watu. Mtume akahama akaenda mji mwingine kutoka Maka akaenda Madina. Wale hawakutosheka, wakatengeza majeshi yao ya mushirikina na makafiri, na wakaanza kumpiga Mtume. Miaka mingi wamekuwa wakipigana mpaka ikafika mahali ambapo Mtume mwaka wa mwisho alipoenda hija alikuja na akawa aliwashinda. Ikawa sasa hawana uwezo katika mwisho alipoingia, alipokuja ikawa nini, wamewashinda vita na wakawa chini yao. Sasa watu wanapopigana, si wanakuwa wale walioshikwa wanakuwa mateka, wanakuwa mateka. Sasa wale wakawa wako mateka, na Mtume alifanya nini? Aliwapatia, alikuwa na uwezo wa kufanya nini? Kuwaua au kufanya chochote, kwa sababu wako chini yake, anaweza kuwaweka awafunge, kwa sababu ni mateka. Lakini hakufanya hivyo wala hakutumia nguvu. Kitu alichofanya ni kwamba aliwauliza, je, mnatarajia mimi nitawafanyia vipi? Wakasema tunatarajia wema kutoka kwako. Mtume ndio akasema ya kwamba mimi, na kuna mmoja alikuwa akisema, akitangaza, akizunguka katika wale ambao walikuwa Waislamu, anasema al-yawm yawmul malhama, yani leo ni siku ya kulipiza kisasi. Mtume akakataza akasema, la, nenda usiseme hivyo, wasema al-yawm yawmul marhama, leo ni siku ya kuwahurumia. Akasema mimi nitawafanya kama Yusuf alivyofanya ndugu zake. Yusuf ndugu zake walimtupa ndani ya kisima. Baada ya hapo Akachukuliwa nini, akakuwa ni mtumwa, alafu Mwenyezi Mungu akamuinua akaja akawa ni kiongozi Aziz Misr, akawa ni kiongozi wa Misri. Alafu baadaye ndugu zake walipokuja hawakumtambua, baadaye yeye hakulipiza kisasi, alisema nimewasamehe nyote. Ndio hivyo akasema, na mtume naye akasema ya kwamba pia leo mimi nawasamehe wote nyinyi ambao mlikuwa mkinipiga. Sasa wao kutaka kuonyesha ya kwamba wame nini, ya kwamba wako pamoja na mtume, walidhihirisha ya kwamba wamesilimu, si ati kwamba walilazimishwa. Walikuwa wameshaachwa, walikuwa washa nini, washawachwa huru na hawakulazimishwa. Mtume aliwaacha mateka wake bila kuwalazimisha, na wakawa baadaye wakaonyesha kwamba wamesilimu. Kwa hivyo hakuna kudhulumiwa. Mtume alitumia nguvu za akili na dalili na mazungumzo ndio waweze kunini kuelewa, lakini walikuwa wanampinga na vita naye. Lakini sasa siku za mwisho ndio hivyo, walikuja wakasilimu, lakini si kusilimu silimu, bali ni kusalimu amri. Naam.